Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ndugu wanafunzi, kwenye muda wetu huu tunaendelea na somo letu la mirathi tukiwa kwenye kitabu Taisiru Fiqhi Almawarithi. Tunaendelea na kitabu Fiqhi Almawarith kwenye somo hili la mirathi tukiwa mwanzoni kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, huu ni utangulizi. Alhamdulillahi, shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, rehma na amani zishukie juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahabihi, na sahaba zake, ajmaina, wote kwa ujumla. Amma ba'du ya ikhwani, anasema msanifu, amma ba'du ya ikhwani, ama baada ya shukurani enyi ndugu zangu, lamma raaitu alkutuba almusannafata, wakati nilipoviona vitabu vilivyotungwa, litaalimi ilmi almawarithi, kwa kufundishia ilmu ya mirathi, litaalimi ilmi almawarithi, kwa kujifundishia ilmu ya mirathi, fiha sa'bun, ndani yake muna ugumu, ala tulabi, juu ya wanafunzi. Ikhtartu lahum hadha alkitaba, nimewachagulia wao kitabu hiki, taisiran lifiqhi almawarithi, kwa ajili ya kufanya wepesi juu ya ufahamu wa mirathi. Wa fi hadha alkitabi, na katika kitabu hiki, sanatahaddathu, tutazungumzia, haula ahkami almawarithi, kuhusiana na hukumu za mirathi, maa mustalahatihi, pamoja na itifaki za mirathi, taisiran, kwa ajili ya kufanya wepesi, litalibi hadha alilmi, kwa yule mwenye kuitafuta ilmu hii. Wa asalu llaha subhanahu wa ta'ala, na namuomba Mwenyezi Mungu takatifu ni wa kwake na kutukuka, an yuwafiqana ila sawabi, atuwafikishe sisi kwenye usahihi, wa an yajziana khaira aljazai, na atulipe sisi malipo bora. Amin. Muqaddimatun, huu ni utangulizi. Alhamdu lillahi, kila sifa njema zinastahiki kushukuriwa Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, rehma na amani zishukie juu ya mjumbe wa Allah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, na juu ya ahli zake na masahaba zake wote kwa ujumla. Amma ba'du ya ikhwani, ama baada ya hayo enyi ndugu zangu, lamma raaitu, wakati nilipoviona, alkutuba almusannafata, vitabu vilivyotungwa, litaalimi ilmi almawarithi, kwa ajili ya kujifundishia ilmu ya mirathi, fiha sa'bun, ndani yake mna ugumu, ala tulabi, juu ya wanafunzi. Ikhtartu lahum hadha alkitaba, nimewachagulia wao kitabu hiki, taisiran, kwa ajili ya kufanya wepesi, lifiqhi almawarithi, kwa ufahamu wa mirathi.
Wa fi hadha alkitabi, na katika kitabu hiki, sanatahaddathu, tutazungumzia haula ahkami almawarithi, kuhusiana na hukumu za mirathi, maa mustalahatihi, pamoja na itifaki zake, taisiran, kwa ajili ya kufanya wepesi, litalibi hadha alilmi, kwa yule mwenye kuitafuta ilmu hii. Wa asalu llaha subhanahu wa ta'ala, na namuomba Allah utakatifu ni kwake na kutukuka, an yuwafiqana ila sawabi, atuafikishe sisi kunako yale yaliyo ya sahihi, wa an yajziana khaira aljazai, na tulipe sisi malipo yaliyokuwa ni bora. Huu ndio utangulizi namba moja kwa darasa namba moja. Huu ndio utangulizi wa kitabu Taisiru Fiqhi Almawarithi, tukiwa darasa namba moja. Na hivi sasa na tuone ahamiyatul irthi fi shariati alislamiyya, umuhimu wa mirathi katika sheria ya Kiislamu. Ahamiyatul irthi, umuhimu wa mirathi, fi shariati alislamiyya, katika sheria ya Kiislamu. Tunasema lilmirathi, ina mirathi, fi shariati alislamiyya, katika sheria ya Kiislamu, ahamiyatun adhima, umuhimu mkubwa mno. Lilmirathi, ina mirathi, fi shariati alislamiyya, katika sheria ya Kiislamu, ahamiyatun adhimatun, umuhimu mkubwa sana. Waqad tawalla Allahu subhanahu wa ta'ala, na hakika ametawalia Mwenyezi Mungu, utakatifu ni wa kwake na kutukuka, qismatal irthi, ugawaji wa mirathi, fi kitabihi alazizi, katika kitabu chake kitukufu. Walam yatruk dhalika al-amra, na hakuliacha jambo hilo la kugawa mirathi, ila nabiyin mursalin, kwa mtume mursal, wala malakin mukarrabin, wala malaika aliyekurubishwa. Walam yufawwidhhu, wala hakulifawidhisha jambo hilo la kugawa mirathi, yani akampa uwakala mtu, ila ahadin, kwa yoyote, min khalqihi, katika viumbe vyake. Walam yufawwidhhu, wala hakulifawidhisha hilo jambo la kugawa mirathi, yani hakumuwakilisha mtu, ila ahadin, kwa yoyote, min khalqihi, katika viumbe vyake. Nafahamiana vizuri eh? Wa innal mutaammila, na hakika mwenye kuchunguza, li ahkami shariati lislamia, kwa hukumu za sheria ya Kiislamu, walmutatabia, na mwenye kufuatilia, liayati lqurani, aya za Qurani, alkarimi, tukufu, yakadu la yajidu, atakurubia kuwa hapati, min baini tilka alahkami, kati ya hukumu hizo za kimirathi, tabyinan, yakadu la yajidu, atakurubia hapati, min baini tilka alahkami, katika hukumu hizo atakazoziangalia ambazo zimekuja katika Qur'ani, tabyinan, ubainifu, wa tafsilan, na upambanuzi, katafsili alqur'ani, kama ule upambanuzi wa Qur'ani, liahkami almirathi, kwa zile hukumu za mirathi, bikhilafi sairi alahkami, kwa kinyume cha hukumu nyingine zilizobakia. Kasalati, kama swala. Swala imetajwa katika Qur'ani, lakini ufafanuzi wake sio sawa na ufafanuzi wa mirathi. Wasiyami, na funga, hukumu za funga zimetajwa kiasi fulani katika Qur'ani, lakini ufafanuzi wake si kama ilivyofafanuliwa mirathi. Wazakati, na zaka imetajwa katika Qur'ani, lakini ufafanuzi sio sawa na ufafanuzi ule wa hukumu za kimirathi, wa ghairiha, na zisizokuwa hizo. Kwa hiyo Huu ndio umuhimu wa mirathi katika sheria ya Kiislamu, kwamba kuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametawalia mwenyewe ugawaji wa mirathi na hajamwachia ugawaji huo yoyote katika mitume yake wala malaika wake, wala hajamwakilisha yoyote katika viumbe vyake, kwamba labda nyinyi nani na nani, fulani na fulani, kaeni mupange mirathi, kama vile ambavyo watu hupangilia sheria bungeni, kwenye baraza la wakilishi na sehemu mbalimbali duniani. Lakini tumesema vile vile mwenye kuchunguza hukumu za sheria za Kiislamu na kufuatilia aya mbalimbali atakurubia kuwa hapati uwazi na ufafanuzi mithili ya ufafanuzi wa zile aya za mirathi. Funga imetajwa, swala imetajwa, zaka imetajwa na mambo mbalimbali katika Qur'ani, lakini ufafanuzi wa mirathi umekuwa ni mkubwa mno. Kwa hiyo watukufu wanafunzi, kwa darasa letu namba 1 tutaishia hapa, na inshallah tutakuja kuendelea kwa mara nyingine, ima kwa siku nyingine, darasa la pili katika fani hii ya mirathi ambayo imekuwa ni kikwazo na matatizo kwa watu wengi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.